Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena wewe mfuatiliaji wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambao tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na nyota wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Luis Miquissone, ambapo unaambiwa ameingia vita mpya na nyota wa Yanga. Hapa namzungumzia Carlos Fernandez, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba zikiwa zimebakia siku 15 kabla ya Yanga kuweza kukutana na Simba uwanja wa Mkapa Oktoba 18, viungo wawili wa kigeni ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara Carlos Carlinhos wa Yanga na Luis Miquissone wa Simba wameweza kuingia kwenye vita ya kutengeneza mabao ndani ya timu zao, wakiwa wamecheza mechi tatu za ligi ambazo ni sawa na dakika 270. Nyota hao wameonekana kushindana kutengeneza pasi za mwisho pamoja na kuwa wapigaji wa mipira iliyokufa ndani ya timu. Carlinhos ametumia jumla ya dakika 137 na ameweza kutoa jumla ya pasi mbili, ambapo zote ilikuwa ni kwa mipira ya kona iliyofungwa na beki Lamine Moro ambaye ni kinara wa utupiaji akiwa na mabao mawili. Ilikuwa mbele ya Mbeya City uwanja wa Mkapa na Mtibwa Sugar uwanja wa Jamhuri. Kwa upande wa Luis Miquissone ndani ya dakika 270 kwenye mechi zote tatu, yeye ameweza kutengeneza jumla ya pasi nne ndani ya ligi, ambapo ni moja alitoa kwa mpira wa kona, wakati Simba iliweza kuishinda Gwambina FC mabao 3-0 na nyingine alitoa kwa Kagere na Clatous Chama, wakati Simba ikishinda mabao 4-0 mbele ya Biashara United. Zote hizi ziliweza kufanyika katika ule uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Vita yao itazidi kupamba moto hasa pale watakapokutana ndani ya uwanja Oktoba 18, mchezo unaosubiriwa kwa hamu kubwa na wadau wa kimichezo. Sasa tukigeukia upande wa pili, tutazame muunganiko wa kikosi cha Yanga versus Simba, ambapo baada ya mechi kikosi cha muungano wa Yanga dhidi ya Simba ambao wanakutana Oktoba 18 uwanja wa Mkapa kipo namna hii. Aishi Manula atakaa langoni kwa kuwa ameweza kucheza mechi zote nne ambazo ni dakika 360 na ameweza kuruhusu mabao mawili ya kufungwa, anakipiga ndani ya klabu ya Simba. Kati Shomari Kapombe uzoefu na mbeba na ameweza kucheza mechi zote nne anakipiga Simba. Mustafa Yasini pembeni atafiti, kwani anaonekana kuaminika na benchi la ufundi, anatokea ndani ya Yanga na kocha Zlatko Krmpotić ameweza kumwamini beki huyu wa pembeni na kuweza kumpa nafasi katika kikosi cha kwanza ndani ya timu hiyo ya Da Young Africans. Lamine Moro ataweza kuzuia na kufunga mechi tatu alizotumia dakika 270. Yanga haijafungwa na ameweza kufunga mabao mawili, ambapo ni kinara ndani ya klabu hiyo ya Young Africans, ambapo hadi sasa ameweza kufunga magoli mawili na magoli hayo yote ameweza kupokea asisti kutoka kwa Carlos Fernandez. Pia nyota huyu ameweza kuongeza kandarasi ya kuitumikia Yanga kwa miaka miwili, mkataba ambao utamweka Yanga mpaka 2023. Joash Onyango ni ingizo jipya ambapo limeweza kuaminika na kocha Sven Vandenbroeck na kuweza kumpa majukumu kikosi cha kwanza. Yeye ni mzuri kwa mipira ya juu. Luis Miquissone Makonde huyu wa Simba ni kinara wa pasi za mwisho, anazo nne kibindoni, hivyo atakuwa mtengeneza mipango ndani ya kikosi hicho cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Clatous Chama mwamba wa Lusaka ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Simba, mwendo wake ni mdogo mdogo, ameweza kutupia mabao mawili na ana pasi mbili za mabao, hivyo kazi yake itakuwa ni kufunga ama kutoa pasi. Tonombe Mkoko mwalimu wa Yanga ni mzuri kutengeneza mipango na kufunga, anaweza na ana bao moja kibindoni ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Carlos Fernandez wa Yanga kazi yake itakuwa ni kupiga mipira iliyokufa, ana pasi mbili za mabao na ni kinara kwa Yanga kuweza kutengeneza pasi za mwisho. Chris Mugalu ushikaji wake na nyavu, licha ya kupewa muda mchache ndani ya ligi, Ameweza kutupia mabao mawili na anatokea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Michael Sarpong, mshambuliaji namba 1 wa Yanga, ni mpambanaji na hakati tamaa ndani ya uwanja, anao bao moja kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Kumbuka nyota huyu aliweza kusajiliwa na Yanga akitokea Rayon Sport Club na ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Yanga kwa miaka miwili. Yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.